Yes, Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Elkanah Maina na watu wengine wananiita Elder Maina. Ninamshukuru Bwana sana kwa sababu ya kunipa nafasi ingine ili tuje tunene neno lake tukiwa pamoja. Na ninaamini ya kwamba mahali popote unaponitazama, ya kwamba utanipa dakika zako 5, dakika zako 7 ili tunene kumhusu huyu Yesu. Nina uhakika kabla sijaumaliza ama nikimaliza hii ujumbe ambao Mungu amenipa, atakuwa amenena na moyo wako na utakuwa umebadilika kiasi ya kwamba utaingia katika kiwango hicho kingine. Kunao maneno kadhaa ningetaka tusome na wewe katika Yeremia 1 mstari wa 10, na kisha turuke Yeremia 1 mstari wa 10 twende Yeremia 33 mstari wa 3. Na kabla ya hiyo tumuite Bwana ili aweze kunena na moyo. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako, tunenee mfalme wa wafalme. Sauti hii yote anayesisikia akiwa mahali popote alipo katika ulimwengu huu wote wa hii dunia, ninamuomba Bwana ukaweze kumbariki, ukaweze kumweka katika viwango ambavyo ametamani kufika, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen and amen and amen. Ningetaka tusome katika Yeremia 1 mstari wa 10 kisha turuke. Today I give you authority of a nation. Huyo ni Yeremia anaambiwa hayo maneno ya kwamba amepewa nguvu ili aweze kutawala ulimwenguni kote. A kingdom to uproot and to pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. Kisha tuweze kuruka Yeremia hiyo, twende Yeremia 33 mstari wa 3. Maandiko inasema ya kwamba call to me and I will answer you. I will tell you wonderful and marvelous thing that you know nothing about. Huyo ni Mungu ananena na Yeremia. Yeremia anapewa nguvu kutawala ulimwengu. Kuna jambo moja ninataka kukwambia ya kwamba wewe ni mfalme wa hii dunia yote. Na nikwambie hivi, wewe umepita wafalme wale wamechaguliwa na watu wa dunia hii. Ili ninajua hujaijua, lakini ninataka ujue siku ya leo ya kwamba wewe ni mfalme, mfalme ambaye anatawala dunia mzima. Na katika Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko inasema ya kwamba tumuite Bwana naye atatuonyesha mambo makuu ambayo sisi hatuyajui. Mungu ametupa nafasi nzuri sana katika maisha yetu ya kumuita. Ya kwanza nimekuambia amekupa uwezo wa kuwa mfalme, na ya pili akakupa uwezo wa ama chance ya kumuita. Unapomuita Mungu, yeye huja na hufanya vile wewe umekuwa ukitamani afanye. Unapoliita jina lake Yesu, yeye huja na anatimiza kile ambacho moyo wako ulikuwa unatamani. Makosa ya mwanadamu ni kukosa kumuita Bwana, na hapo ndipo ufalme wako unakosa kufika mahali Mungu alikuwa amekusudia ufike. Mungu ako na matarajio makubwa ya wewe ya kwamba utatawala dunia, lakini kulingana na vile wewe mwenyewe umejidharau, unaona kana kwamba hauna mamlaka, ndio maana hautimizi ama haukui kile Mungu alikuumba ukue. Mungu alipokuumba alikuwa na mipango yako mizuri, na maandiko inasema ya kwamba ameweka maisha yako katika viganjani mwako. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu anakujua na anakuelewa vizuri. Ni wewe haujachukua nafasi ya kufikia kile ambacho Mungu alikuumba. Ni wewe haujachukua nafasi ya kutaka kufikia. Ni nini hicho Mungu uko nacho katika viganjani mwako kwa sababu ya maisha yangu? Hiyo watu wengi hawaelewi, lakini utakapoelewa ya kwamba Mungu ako na nafasi na ako na nguvu na ako na chansi kubwa kwa sababu ya maisha yako, utafikia kama vile alivyoambia Yeremia. Wakati alipokuwa anaongea na Yeremia, alikuwa anamwambia ya kwamba Yeremia, niite mimi Na utakaponiita nitakuonyesha mambo makuu. Wakati huo alikuwa katika korokoroni amefungiwa, na Mungu Yeremia alipomuita Mungu, nafikiria Mungu kwa sababu maandiko haijaandika hapa, Mungu alimfungua na akaanza kumuonyesha vile atakavyotoka katika mahali pale, na Yeremia akakuwa mtu mkuu. Na ukiendelea kusoma Yeremia, hata kuna wakati Yeremia 16 Biblia inasema ya kwamba Yeremia, yani Mungu anakuja kwa Yeremia anamwambia, Yeremia, usioe katika huu mji wala usizae katika huu mji, maana hawa watu kuna siku watalia na sitaki wewe ulie. Mtu wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu anapofanya mapenzi yake jinsi Mungu amepanga afanye, huyu mtu anakuwa na anaingia katika kiwango ambacho ni kiwango cha juu. Lakini mtu ambaye hajifahamu, mtu ambaye hajielewi na anajuana na Mungu, huyu mtu huwa ana remain katika position moja. Sababu yenye umefanya uremain katika position ile ambayo uko siku ya leo ni kwa sababu hauna nafasi ya kumuita Bwana. Yes, Mungu anataka akuonyeshe mambo makuu ambayo wewe mwenyewe hauelewi, lakini hauna nafasi ya kumuita. Umejishughulisha na biashara zako, umejishughuliza na kazi zako sana, hauna nafasi ya kumuita mfalme wa wafalme. Unapomuita Bwana, ako na chance ya kukuonyesha kile ambacho wewe mwenyewe haujapanga kujua. Unapomwambia ya kwamba Mungu, hii dunia nataka iende hii na hii, uko na hiyo mamlaka Bwana amekupa. Tuko katika muda wa kuomba kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya vile tuko katika election, mnajua mwezi wa 8 kile kiko. Wacha nikuambie, sisi ambao tunajuana na Mungu, na hii ninasema nikiwa mbele zake, nchi itaenda vile sisi tumepanga iende, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka na huo uwezo. Usidanganywe na mtu ya kwamba dunia inaenda vile watu wengine wanaenda, inaenda jinsi mimi ninavyotaka iende. Ni kwa sababu mimi nimekuambia, mimi ni mfalme. Mtu ambaye amepewa mamlaka na Mungu, huyo ni mfalme. Kama unaamini na maneno ambayo nimenena kuhusu Yeremia 1 mstari wa 10, you are a king and you have a chance to rule the nation. Wewe ndiye una